Diamond Platnumz pamoja na msanii Zuchu wamezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii hasa katika peji ya Instagram baada tu ya kusambaza video zikiwa zinawaonyesha wakiwa wanacheza mdumange kwa pamoja, lakini pia wakiwa wanakula raha. Comments zimekuwa ni nyingi sana, wengine wakiwa wanajiuliza tuna msiba wa taifa wa marehemu mchekeshaji na mshereheshaji maarufu MC Pilipili, lakini ni kama vile hawa wasanii wameamua kuutupa hivi, wameamua waendelee na maisha yao kama kawaida, wengine wakiwa wanadai jamani, si wangesubiri kwanza msiba upite. Alhamisi ndiyo tarehe ya kumpumzisha marehemu MC Pilipili, basi wangesubiri at least hata Alhamisi ipite ndipo mambo mengine yaweze kuendelea. Lakini wasanii wetu hawa wakubwa Diamond na Zuchu siku ya leo wanazungumziwa mitandaoni kwa hizi video ambazo zimetrendi zikiwa zinawaonyesha wakiwa wanaenjoy maisha yao. Lakini twende mbele turudi nyuma, tunaweza kusema msanii Diamond Platnumz amekamatika kweli kweli. Namna ambavyo Zuchu ana mhendo, basi tunaweza kusema wao, hakuna mwanamke ambaye alisababisha msanii Diamond akatulia kama hivi. Zuchu yeye ni wa kwanza, lakini pia tunaweza kusema Zuchu ndiyo mtoto wa kike wa kwanza ambaye amebahatika ndoa kwa bwana Nasibu msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia hiyo miuno ni miuno ya mtoto wa Kizanzibari akiwa anasasambua, akiwa anamuonesha mume wake ni kitu gani ambacho kimemsababisha yeye akampenda. Lakini pia Zuchu alipata muda na yeye pia kutumbuiza, akawa anaimba mashairi yake. Zuchu ukiyasikiliza yanatia moyo sana kwa sisi wadada ambao tuna miili yetu midogo fulani, alafu tukapata wanaume wakatupenda hivyo hivyo, kwa sababu wale wenye mashepu ni kama vile huwa wanajisifia kwamba sisi ndio watu ambao tunapendwa sana na wanaume. Lakini Zuchu anakuambia kwa mwili wangu huu huu kanipenda hivi hivi, wala mume wangu hana makuu, kwa sababu tu anajua nini ambacho amekifata katika mwili wangu au amekifata katika maisha yangu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili mradi tu uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila habari ambayo ina trend katika media hii pendwa ya Mai TV.